Imekuwa vizuri bwana Gamba, tumekuona hapa. Maana hapa sisi tulikuwa ndo mguu huu tunasema tukufate wewe kwa sababu kuna mchongo, si ndio? Mpe ile habari.
Umeona sasa kuna mchongo bwana, wewe si dereva malori yale makubwa makubwa yale eh? Wewe ni waliwatani tunakujua, si ndio? Sasa kuna tajiri mmoja anahitaji mtu wa kuendesha malori na ni gari ni mpya. Umeona, ni gari ni mpya ambayo haijachoka. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba sasa yani hauwezi kufanyaje kuhangaika ndugu yangu. Umeona? Gari ni mpya. Kwa hiyo ina maana ni kutekenya tu chui, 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 ushaondoka. Eh? Mpya 0 kilomita. Mpya.
Alafu Gamba, kama utakubali kwenda kuifanya huo mchongo, uhakika ile gari unakabidhiwa wewe. Ile gari kwa yule bosi alivyosema utakabidhiwa wewe. Kwa hiyo sasa kitu cha kufanya wewe usilikatae hili, kwa sababu mimi nakuona kwamba wewe ni dereva mzuri na yale magari makubwa we, na lile gari ni jipya kubwa. Kwa hiyo ufanya hivyo kwanza, na sisi tutapata chochote.
Gari umeona? Tusaidie tu gari mpya ndugu yangu. 0 kilomita.
Lakini labda niwaambie kitu kimoja, ni kweli mimi ni dereva mzuri na mzoefu wa muda mrefu sana, lakini nipo kwenye kampuni ya mtu, na hata hii siku mbili ambazo nilizobaki nyumbani kwa sababu ya kule kampuni ilikuwa imesimama kidogo, gari ile ambayo nilikuwa natumia mimi ilikuwa imeharibika, lakini nimepigiwa simu gari yangu imeshafanyaje, imepona. Kwa hiyo kama mkitaka hivyo, subiri kwanza niende safari yangu, nikirudi tutawasiliana.
Sasa ukizungumzia uende wakati ili jambo la kwenda sasa hivi, yani dakika 5 tu sisi tu, dakika 5 tu, uhakika wewe pale unakabidhiwa ile gari, si ndio?
Kwa sababu ujue gari ni mpya afu umesema mwanzo kwamba gari yako ilikuwa imeharibika. Ina maana ni mbovu mbovu ile. Kwa hiyo unakabidhiwa chuma mpya. Yaani tangu iumbwe wewe ndo unaenda kuwa wa kwanza kuiendesha. Unaka ina IC ile gari Gamba, eh? Ukae upende wewe kukaa kwenye IC. Eh? Alafu ni gari fulani ambayo ni kubwa ambayo kwanza kuna vitanda vingi tu, kuna vitanda zaidi ya viwili. Alafu unajua watoto fulani nyewe wa dereva malori.
Eh.
Umeona?
Watu wa kikono.
Sasa kwa hiyo itakufaa, eh? Gamba itakufaa ndugu yangu.
Mme wangu, unataka kuacha habari nzuri kama hizi eh? Mimi nipe funguo niondoke, wewe umalizane na umenzio.
Ehe, hiyo nzuri.
Hiyo nzuri, mpe funguo atangulia alafu sisi tubaki kiume hapa tujadili.
Ehe. Ehe.
Sasa mimi najua kila dereva anapokwenda kuomba kazi sehemu lazima awe na leseni. Je, hiyo kampuni haihitaji leseni?
Kwenye leseni hapo, wewe mwenyewe ulivyo kwa udereva wako, ni kitendo cha kuingia kwenye gari na kuwasha moto tunakuondoka, basi wewe tayari ndio leseni. Wewe leseni yani, na ndio maana sisi hatukuzunguka sehemu mbaya, tumekuja tuna uhakika na wewe.
Kwa sababu yule yani anahitaji yule bosi ukitekenya tu kikabidhiwa funguo kwanza tu tunavyowasha. Anajua tayari huyu jamaa anajua. Kwa hiyo wewe mwenyewe tayari ni leseni tosha. Kwa hiyo sura yako wewe ni leseni. Gamba jamani bwana. Gari ile ni ya kwako nakabidhiwa ndugu yangu.
Sawa, nimeelewa, lakini ngoja kwanza nikatekeleze majukumu ya kampuni yangu ya mwanzo, kwa sababu unajua siku zote hitima mbili zinamponya mbwa. Ninaweza nikaenda huko alafu baadaye bosi wangu huku akanipigia simu, mimi niko safari nyingine, mwisho wa siku nikakosa huku na huku. Mimi najua mabosi wa magari hawa.
Lakini mme wangu, si hata ungeenda ukawasikiliza kidogo.
Ah, subiri kwanza. Mimi nimewasikia mazungumzo yao yote, lakini labda niwaambie kitu kimoja. Mimi nimeshasimama kwenye msimamo wangu, nimeshawaambia. Subiri kwanza nikafanye jukumu la kampuni yangu. Cha msingi kitu kimoja nikitaka mniwasaidie. Nipeni namba yenu ya simu ili mimi nikirudi kule tuwasiliane.
Masuala ya namba namba anaona kama yanakuwa hayana faida kwa sababu najua tutaanza kunufaisha customer care wasikie bwana kuhusu magari, kila mtu ajue kwa tunafanya madili ya magari kweli ndugu yangu.
Kweli. Kweli.
Achana nayo. Sisi kwa sababu tunapajua pale kwako sisi tutakuja, lakini ile gari ndugu yangu ni 0 kilomita. Alafu kwenye IC ndugu yangu kweli unaogopa?
Sasa mimi nahisi kama ni hivyo basi tutakuja tu pale kwako.
Basi sawa, niwatakie kazi njema na majukumu mema. Mke wangu, twende.
Sawa sawa.
Nataka kuua tu mwanangu.
Mshikaji anataka kumuua. Haya sawa. Sasa kaeka wapi?
Sasa ndo nasema jamaa, mwanangu siku ya kufanyani tu mwanangu mti yote uteleze.
Ana jamaa. Miti yote uteleza. Yaani
Jamaa 0 kilomita gari anaikataa 0 kilo hadi 0 kilomita.
babu leo atakiona unajua.
Zumba amekufa.
Yaani kila tunapokaa Zumba anakufa.
Kweli aisee mtu kweli kufa kumbe na, yani inawezekana aisee.
Yaani hapa cha kufanya tutafute njia nyingine ya ziada, lakini kama si hivyo Zumba leo anakufa na yule ndio ufunguo anao mfukoni. Maana
Sasa njia gani nyingine kama tu gari ya 0 kilomita kaikataa. Haya, njia gani nyingine tumike?
bana, hebu tuondoke kwanza hapa, sije kwa tukaonekana sie wehu.
Kweli.
Nimekwambia mke wangu, yule rafiki yako yule ana matatizo sana. We kila siku kugombana na mume wake, kila siku, yani kila siku ugomvi hauishi ndani. Yaani ana matatizo gani yule kwani? Eh? Yaani amekuwa mwanamke wa design gani? Kila kukicha hili linakuja hili, kukicha linakuja hili. Yaani anashindwa hata kutulia kwenye ndoa yake. Kinachomponza umalaya. Yaani wanawake wa siku hizi ni malaya sana. Yaani bora hata wewe mke wangu umetulia kidogo, lakini sio yule. Mimi naye tumekaa tuna mwaka wangapi? Hatupigizani kelele wala nini. Maisha yetu yanakwenda safi. Lakini wao leo utamwona kafika. Mara nina ugomvi na mara huyu kafika hivi na hivi. Eti tunasuluhisha ugomvi mara ngapi? Ah, sisi tumechoka kila siku kusikiza maneno yao tu.
Sijui wenyewe.
Fundi huyu. Si kuna nini tena? Halo fundi. Ah. Da, umefanya jambo zuri. Sasa mimi leo kuja haitowezekana, ratiba yangu mimi leo hainiruhusu leo. Kwa hiyo mimi bwana hapo Mungu akipenda kesho. Asa lakini siko safi kabisa. So tena natoka na gari nafika njiani nakwama, nashindwa tena kufanya mambo yangu mengine. Ah, sawa, haina shida. Ah, nakukubali sana fundi wangu. Haya.
Imepona? Sasa mume wangu si inabidi ukajiandae.
Umeanza, tutaongea ndani.
No. Kwa nini kesho na isiwe leo? Eh? Mimi nadhani hakuna haja ya wewe kukataa kwenda leo. Ilibidi tu uende kazini mume wangu. Eh? Kumbuka watu wanasema kwamba chezea mshahara na usichezee kazi. Mimi nadhani ungeenda tu mume wangu. Lakini ni vizuri tu mume wangu kaenda, kwa sababu naona haina sababu. Nadhani unajua fika kama tunahitaji mkubwa sana wa pesa mume wangu. Na ukisema ukae nyumbani ukiwa gari tayari, itakuwa sio vizuri, huenda hata kukuelewa vibaya ukakosa kazi. Inabidi tu uende mume wangu, kweli tena kia Mungu.
Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mimi mwenyewe nimepanga ratiba yangu kuondoka kesho, wala sio leo. Hayo masuala ya kazini wewe niachie mwenyewe. Sawa? Kwanza mimi mwenyewe na enjoy sana nikiwa nimekaa na wewe mke wangu. Au labda wewe hutaki mimi nikae hapa?
Hamna. Na enjoy sana mume wangu, lakini linapokuja swala la kazi ni vizuri kwanza kazi ikawa mbele na mambo mengine yakawa nyuma. Hata mimi naelewa hilo kwamba kazi ni muhimu kuliko vitu vingine.
Sawa, mimi nime Umeona? Bosi anapiga simu. Yes, hello bosi. Ah, salama tu, sijui wewe. Eh, ndio taarifa nimepata na nimekuelewa. Eh, basi sawa. Tizama. Umeona hii simu iliyoingia? Huyu ni bosi. Yaani tayari umeshanitulia gumu. Yaani kile ambacho unachokitaka ndicho hiki kimetokea. Bosi hapa ananipigia simu, natakiwa nirudi kazini. Tena kaniambia leo hii nisilale hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo amekwambia kwamba uende leo, si ndio? Mume wangu, ni jambo zuri. Hakuna kukataa. Eh, basi ni vizuri mume wangu. Ngoja nikuandalie nguo zako ili uanze safari. Eh? Eh?
Haya basi sawa.
Basi subiri nikutafutie nguo. Sawa?
Mchina, hapa tunakuja dukani kwako, tunaenda dukani kwako. Tunakuona tena huko hai hai. Wapi tena?
Fresh mwanangu, tunawahi kuna sehemu huku pale mshikaji yupo, kuna tunawahi kwa Zumba, si wajua Zumba
Wewe. Wewe vipi wewe? Eh? Kwani mimi nimekwambia kila mtu muhadisia? Nisikilize bwana. Sisi tunaenda kule kumsaidia, sio kuenda kuzungumza hiyo umbea. Mimi sikukwambia hapo kama kila mtu unamkuta umwambie. Sikilizeni nyie. Hakuna kitu chochote, mmesikia huyu mbea tu. Sasa tufanye tuondoke bwana.
Kuna mtu kule dukani wala hamna shida.
Mchina, umesema Zumba amefanya nini?
Kuna mtu lakini ndio hivyo mwanangu,
Ila naona ishara ya ubwabwa vipi?
tutawasiliana.
Brother, acha uchoyo. Mbona ishara ya ubwabwa hapo unamzuia? Fresh. Nyumbani kwetu pia tunakula.
Wa Mchina tutaonana baadaye.
Zumba, njoo. Njoo haraka Zumba, njoo haraka.
Eh?
Njoo. Sikiliza, hatuna muda kupoteza. Naomba uondoke sasa hivi, sawa?
Shembi.
Afadhali mmekuja. Mtoni uko ndani, ngoja nimtoe sasa hivi atoke.
Haya, sawa sawa.
Mchukue basi njoo. Zumba, njoo.
Twende bwana. Haja kuna nini?
Katika siku uliozingua, leo ni siku ndo umezingua vikinyama yani. Yaani tena umetukanyagia vibaya. Kwa sababu sisi tushakwambia, eh? Nishakwambia mara kibao mwanangu, achana na watoto, achana na wake za watu, eh? Yaani inakuwaje mtu mwanangu unaenda kujisahau, alafu mimi nakupigia simu, wewe unanikatia, nimekupigia tena umeizima sasa. Ili kwamba ule utamu ndo umekuzidi sisi sote wapumbavu, si ndio? Eh? Sisi sote wajinga yani unavyotuchukulia. Alafu leo unaanza kututia tafrani. Mwanangu, Yaani mwanangu nakwambia katika siku uliyofeli leo umefeli sana.
Sasa Mayuki, ukisema hivyo unakuwa unakosea. Hii leo kama vile emergency, yani ni dharura fulani hivi iliyotokea. Si ndio Mchina?
Yaani wewe unishirikishe nini? Mimi unishirikishe kwenye jambo lako? Mimi siko kabisa pamoja na wewe kwa sababu hili jambo ulilofanya jambo baya. Wewe unaenda kukulikia wake za watu. Mimi nimeacha biashara yangu pale, kuna mtu nimemwachia tu dogo pale, sawa? Sasa ina maana mimi leo sijaingiza hela kwa kushughulikia jambo lako tu, ila umalaya, uzinzi, wewe unaenda motoni wewe. Tunaona kabisa dalili za kwenda motoni, umepakwa mafuta wewe.
Oe, babu. Wewe nani anakuambia kama mimi nimepaka sijui mafuta sijui nini? Oe, yeye Mayuki. Wewe nani anakuambia kama uende ukamfuate huyu, ukamchukue huyu? Nani anakuambia kwamba ukamwambia siri zangu bwana?
Alafu Zumba, sasa wewe unafikiria mimi nimwambie nani? Eh? Na mimi nimeshakwambia wewe ukitaka michoro ya mademu nifate mimi. Yaani ukinifuata mimi au ukimfuata huyu tunajua wewe wapi tukupeleke. Alafu katika siku uliofeli leo umefeli sana kwa sababu mimi nishakwambia yaani feli kote, lakini usichukue mke wa mtu au mwanafunzi. Mwanangu, dunia utaiona chungu. Kwa sababu ukimchukua mwanafunzi sasa hivi miaka 30. Lakini ukichukua mke wa mtu jua unakufa au kuendewa kinyume ukapakwa mafuta na yule jamaa. Yaani yule jamaa kama kakosa mafuta na uhakika oil kakupaka.
Na hapo unajua unaweza ukaona kuna muda maaskari unaweza ukaona kwamba mbona kama wakiwa wanamtafuta mtu mwingine mbona kama wazembe, lakini wakianza kukushughulikia wanaona nchi iko kiganjani mwako. Yule mshikaji pale nadhani mara nyingi anakuwa kama ashindi nyumbani, ila umeona kwenye livangati unaona huyu jamaa mbona kama hatoki vile. Yaani mdoto unaona yupo, unaona yupo. Sasa kitu kimoja au ni vitu viwili, kwa sababu hapo unapata dhambi. Dhambi ya kuzini, nyingine dhambi unaenda umepakiwa mafuta motoni. Yaani wewe moja kwa moja ni
Sasa nisikilize Zumba. Hizi issue mimi sasa hivi sizitaki tena. Yaani baada hili ulilofanya, yaani ukiendelea kufanya mimi mwanangu nakuruka mita 100. Tena mimi mwenyewe nakutafutia moto sana kuja kukuchoma kwa. Si umechukua mke wa mtu? Hujasikia kama nyimbo mke wa mtu ni sumu? Eh? Sasa wewe inakuwaje mwanangu? Sawa nimekushawishi lile buno, buno la nini? Wanawake wapotele mwanangu, wanawake wapotele. Wewe unaishi wewe usi umenionyesha semegi yangu mmoja hivi. Yule si ungempigia simu tu kumwambia mwanangu njoo geto.
Sasa washikaji, nyinyi pale mnaona yule mtoto jinsi alivyo, eh? Mtoto kanaona, mtoto alivyo yuko vizuri, yaani yuko bombastic kabisa. Wenyewe wanasema kwamba nyama nyingi, chips kidogo. Sasa hapo mwanangu hapo nyinyi wanangu, mnaachaje vitu kama hivyo eh?
Ah, sawa, wewe ndio maneno ya watu sasa. Nyama nyingi, chips kidogo. Haya sasa mbona ulivyokuwa unataka kupigwa ile ndoana? Ukatupigia simu njoo mnitoe. Ungekubali basi kwa sababu sheria ya nyama lazima iwekwe buchani. Na buchani si ndio iwekwe? Ungechukuliwa. Au mchina anawazungumza vibaya?
Na wale watu wa malori hawatabiriki mzee. Mafuta kakosa wanao ili chafu wale. Kwanza mvua au fanya hivi tuone.
Ah, we,
Ni vua basi tukague ili sisi tujifunze kwa vitendo, sisi wengine wema sisi tujifunze.
Wewe kausha mimi pigo mimi si mind hizo pigo baba.
Kwa sababu wanasemaga bwana kwamba kuna muda tunashazoea bwana matukio kwa mbali, lakini leo tunashuhudia hapa hapa. Vua tukague tuone.
Oa sikia wanangu. Kitu hiki kimoja. Mimi naomba mwanangu hii iwe siri yetu. Msimwambie mtu yoyote yule. Mchina ninakujua. Yaani nakujua vizuri, si kama Mchina nakujua. Tutagombana, tutapigana. Wewe mbea sana mwanangu yani. Kwani siri hiyo kwetu sisi wenyewe. Mchina nikisikia sehemu yoyote ile. Mchina mimi na wewe tunagombana.
Sawa, mimi siwezi kufanya hivyo. Lakini kidogo naona jambo limenikaa hapa. Naomba tu nimwambie mtu huyu mmoja tu. Yaani mtu mmoja kwa sababu limekaa hapa sio. Yaani hapa hata nikinywa chochote kile, labda hata nipe afya stoboi ndugu yangu. Yaani naomba tu au nikaongelee chooni. Au nikamwambie tu yule dogo nimemwacha dukani tu. Huyu. Yaani fursa yako ni mtu mmoja tu ndugu yangu.
Une babu mimi naomba.
Hatuwezi kulisambaza.
Wewe babu. Jamaa kumwona mbea sana mwanangu. Kwani sio kama tunaongea nini yeye? Anaongea nini yani? Lakini mwanangu mimi niongee ukweli tu yani. Yaani sema tu ukweli. Yaani katika siku ambayo mmenisave ni leo. Yaani leo mmenisave, yani mmecheza picha hilo. Yaani kama vile Mission Impossible mwanangu. Yaani mmecheza picha iko good yani. Yaani na sivyo mwanangu, leo mimi ningeisha. Yaani kabisa yani ningeisha. Maana yule jamaa mimi najua sababu jamaa yule ameniona, ila tu alikuwa anajaribu kutafuta tu gap la kunikamata tu na oya. Yaani leo ningeisha wanangu yani. Isingekuwa nyinyi. Ah, mwanangu mimi ningepotea. Mimi naambia tu kitu kimoja wanangu. Yaani mimi nimejifunza wanangu, au sio? Mimi masaa Kuchukua mademu za watu, kuchukua sio wake za watu, mwanangu mimi nimeacha. Kwa sababu hili balaa lingenitokea mwanangu, ili mimi mwanangu ingekuwa hatari. Yaani mimi naambia kweli mwanangu, mimi nimeacha kabisa issue za mademu za watu, wake za watu nimeacha kwanza. Na namba yule ya yule mwanamke nafuta, nina block kabisa namba yake, asinitafute kabisa. Mwanangu, afu hii sehemu tukaa wenyewe hapo unaona mwanangu jao. Jamaa sija kapita hapa akaniona afu ikaja kwa msala. Mwanangu tuondoke.
Hebu tembea tuone kama uko sawa. Tembea.
Babu, huu vipi mwanangu mwanao babu, mbona kama hivyo babu unanirushia bwana?